Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Florence Renato Singosha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani mambo mwake mwake kwa vizuri. Florence Renatus.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na haulalamiki.
Mimi kaniambia twende nikafanye kazi.
Mimi kaniambia tu nikafanye kazi.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Sina hela niache kazi.
Sina hela niache kazi.
Siwezi kuacha kazi.
Siwezi kuacha kazi.
Hela sina na kazi sina.
Kwa hiyo una kazi au una hela? Hela sina na kazi sina.
Hela sina na kazi sina. Ah, umwezi anajiamini huyo. Bwana leta maneno Cisco.
Wewe muulize alionipa kazi.
Wewe muulize alionipa kazi. Mimi usiniulize.
Hebu usiniulize.
Wewe muulize.
Si unaelewa? Yaani si unaelewa? Wewe kaniambia twende kafanye kazi.
Mimi mwenyewe mtu sina hela niache kazi.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi.
Siwezi kuacha kazi.
Siwezi kuacha kazi.
Hela sina na kazi sina. Nimemaliza.
Hela sina na kazi sina.
Ila si tunayo Data Sports twenzetu. Ehe.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Mhm.
Tunakwenda kumuona Andy Boyeli, lakini tunakwenda kumuona Prince Mpumelelo Dube.
Mhm. Mhm.
Vita yao inakwenda kuanza rasmi kwenye wiki ya mwananchi, lakini tarehe 16 na siku kadha wa kadha.
Mhm.
Unanipata vizuri eh?
Mm.
Tunakwenda kuona picha gani pale, na kila mtu anaonekana kuwa mwiba wa kuotea mbali kweli kweli, na huyu mmoja ni ingizo jipya.
Sisi na tarehe 10, tarehe 12 ni sherehe, si ndio? 12 sherehe, 16 ndo nginja nginja.
Ndiyo.
Ile show unasema ile show kweli ile. Fest ile tunasema nini? Festival.
Bana, ile ni hatari, ile inakuwa ni kuanzia tarehe ngapi?
Ile festival 16.
16. Sababu sina.
Ehe, tunaanza kupata picha sasa Yanga hii utaifungaje? Afu Simba hii nao pia inafungwaje? Si ndio?
Yeah.
Yanaanzia pale. Of course ukiangalia Young Africans sasa hivi Clementino Mzize unaweza ukamweka pembeni kwa maana vita yake kwa sasa lazima itakuwa pembeni ya uwanja, si ndio?
Yes.
Asilimia kubwa sana vita ya nani ataanza kucheza pale nambari 9 lazima utamwangalia Andy Boyeli pamoja na yes, Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme.
Kuna kitu kimoja nimekiandika nikasema Dube anapaswa kukaza sana. Kukaza kwa maana ya kuhakikisha anafanya vizuri, tofauti na hivyo watu wanaweza wakaanza kumsahau.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii, unaona kila mtu ambaye anatoa first 11 yake ya Yanga ana predict kwamba leo ukiambiwa first 11 ya Yanga aanze nani, unamuona watu wanamweka nje Prince Dube, si ndio?
Wanaenda na mwamba.
Wanaenda na mwamba Andy Boyeli, na pia ni kutokana na nini ambacho alikifanya kwenye ile game dhidi ya Rayon Sports.
Yeah, and Boyeli.
Of course ukiangalia features za Andy Boyeli ukilinganisha na mfumo wa Romain Folz, unaona ni mchezaji ambaye anafaa, lakini ana weakness moja ambayo hiyo weakness ni strength kwa Prince Mpumelelo Dube.
Yeah.
Moja ya sifa kubwa alionayo Andy Boyeli ni mchezaji ambaye ana nguvu, sawa? Nguvu kwa maana ya uwezo mzuri wa kutumia mwili wake kuulinda mpira, lakini pia kukabiliana na mabeki, sawa? Kwa hiyo hata first touch yake tunasema setup touch yake inaweza ikawa ni nzuri, si ndio? Direction touch yake inaweza ikawa ni nzuri kutokana na tunasema fiziki, kifiziki alivyo, yani body yake ilivyo inamruhusu kufanya setup touch nzuri, lakini pia kufanya direction touch nzuri.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo vinampa nafasi hiyo.
Ndio.
Na ukiangalia game dhidi ya Rayon Sports alikionyesha hicho kitu kwamba setup touch nzuri, akashuti mpira ukaingia kambani. Kwa pale unapata tena sifa nyingine ya Andy Boyeli kwamba ni mchezaji ambaye tunasema ni goal machine, kwamba akishaliona lango anakuwa mkatili, kwamba akishaliona lango na shuti, it doesn't matter utaenda langoni au wapi, lakini nimeattempt kwa sababu mimi ni striker na hiyo ndio kazi yangu napokuwa kwenye hii nafasi.
Okay. Okay.
Lakini ni tunasema ni yule box player kwa maana ya box striker, sio mchezaji ambaye utamkuta out of the box. Mara nyingi sana utamkuta akiwa katika eneo la 18. Pengine mwalimu alihitaji aina hiyo ya mchezaji kutokana na movement anazokuwa nazo Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Yani weakness ya Andy Boyeli ndo strength ya Prince Mpumelelo Dube.
Ya Dube.
Nitakuja nikuelezee. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye Andy Boyeli utamtegemea nje ya box. Mchezaji ambaye anategemea vitu viwili kwa maana ya creativity ya namba 10 pamoja na ubora wa ma wings back pamoja na ma fullbacks wa kikosi cha Young Africans ili yeye aweze kufanya kile ambacho ametumwa na kocha Romain Folz.
Okay.
Kwa hiyo ili Andy Boyeli afunge, Andy Boyeli aonyeshe uwezo wake, Anahitaji ubora wa namba 10 uwanjani na ubora, yani generally tuseme ubora wa viungo washambuliaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika kupiga through pass na katika kupiga cross ambazo atakuwa anafaidika nazo yeye kama striker.
Okay. Yeah. Okay.
Kumbuka pasi aliopewa, through pass aliopewa na Pacome Zouzoua, sawa, ndio hicho ambacho anakihitaji Andy Boyeli. Anahitaji cross kutoka kwa Zimbwe, anahitaji cross kutoka kwa huyu bwana mdogo nambari 2 wa Young Africans, jina lishakataa kukaa kichwani kabisa.
Nani? Patrick.
Patrick Mwenda. Anahitaji cross za Mzize, Max, sijui cross za yani yeye cross pamoja na through pass ndo kitu ambacho kitampa nafasi ya kushine kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu sio link up player, yani mchezaji ambaye mara nyingi unamkuta kwenye box, right?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo dribbling yake sijui vitu gani hivyo sio vya kuzingatia sana. Tunazingatia kile ambacho anakifanya mara baada ya kupewa mipira ya mwisho kutoka kwa viungo washambuliaji. Sasa nimekuambia strength yake ndo weakness kwa Dube. Weakness kwa Dube ndo strength ya Andy Boyeli. Moja ya kitu ambacho kinamtofautisha Dube pamoja na Andy Boyeli ni kwamba Dube ni link up player, kwa maana ya sio mchezaji ambaye atakaa kwenye box muda wote. Si tuko pamoja? Sio mchezaji huyo Prince Mpumelelo Dube.
Yes. Ndio.
Dube ni mchezaji ambaye ana movement nyingi sana uwanjani ambazo zimekuwa zinatoa nafasi kwa viungo wengine wanaotokea pembeni kuwashambulia wapinzani. Sawa? Kwa hiyo endapo mwalimu atakutana na timu ambayo ni rahisi kuweza kuvutika kumfuata mchezaji, basi ataweza kufaidika na Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu akishatoka kwenye zoni ya mpinzani, kwa maana ya box la mpinzani, akashuka chini kuja kumkaribia nambari 10 au nambari 8, sawa, tayari ameshatoa fursa kwa namba 7, namba 11 kuweza kuingia katikati.
Yes. Yeah.
Ndio maana Dube ukimwangalia amekuwa na mchango mkubwa sana wa magoli, si ndio? Mara nyingine anatokea pembeni anatoa cross.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio aina yake yeye ya football. Hawezi kutulia kwenye box, lazima ata move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoa nafasi kwenda kwa viungo washambuliaji kuweza kufunga.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu pia anaweza akamtumia Dube kama false nine. False nine kwa maana ya yes, Dube ni nambari 9, lakini sio pure namba 9, kwa sababu kama ni pure namba 9 mostly utamhitaji kwenye box la mpinzani, kwenye box la mpinzani muda wote.
Ndio. Yes.
Lakini sio pure namba 9 kwa maana ya mara nyingi unamkuta hayupo kwenye lile box, yupo kwenye zone ya katikati, ameshuka chini kuja kutafuta mipira.
Ndio.
Kwa hiyo kama ana hiyo sifa, it means ni false nine, kwa maana ya kwamba ataonekana ni nambari 9 endapo timu inakwenda kushambulia, lakini hataonekana nambari 9 wakati timu haina mpira, kwa maana utamuona anashuka chini huko kuja kutafuta mipira, wakati huo viungo washambuliaji tayari wameshakati inside na kwenda kutafuta nini? Kutafuta magoli. Kwa hiyo tofauti ya Dube pamoja na Andy Boyeli kubwa, tumalizie sasa.
Okay.
Tofauti ya Dube pamoja na Andy Boyeli ni kwenye linka, kwa maana ya mchezaji mmoja ni mzuri kwa maana ya kwamba anakaa kwenye box kwa muda mwingi, huyo ni Andy Boyeli.
Yeah.
Achana na sifa zingine kwamba ana mwili mzuri, anaweza akaconfront mpira, sio
Boyel. Lakini pia na kwenye nafasi mbili anaweza kupa magoli yote mawili.
sasa ndio hiyo ambayo nikwambia hivi, ubora wa mwili alionao ndio unamsaidia vitu viwili, kwamba setup touch yake inakuwa nzuri, direction touch yake inakuwa nzuri, lakini pia protective touch yake pia inakuwa nzuri, kwamba hata nikimpigia mpira Andy Boyeli akiwa amesimama hivi nyuma, kuna zaidi ya wachezaji wawili au watatu, ana uwezo wa kuprotect ule mpira na ukaenda sehemu sahihi.
Nzuri, yes.
Huyo ndio Andy Boyeli, si unanielewa? Kwa hiyo mwalimu atafaidika hicho kitu kwa Andy Boyeli. When it comes to Prince Mpumelelo Dube, nikihitaji kucheza na ile timu ambayo nimeishuhudia walinzi wake ni vyepesi kuweza kuvutika, basi nitamtumia Prince Mpumelelo Dube, lakini hatakuwa na kazi kubwa sana ya kufunga.
Yeah.
Atafunga endapo pale inastahili yeye kufanyaje? Kufunga.
Kufunga.
Watakaofunga watakuwa ni viungo wengine wanaotokea pembeni ambao watakuwa wanaingia inside. Kwa hiyo kitakachokuwa kinawatofautisha kwenye kwanza, kwenye kikosi cha kwanza kwa Dube pamoja na Andy Boyeli, itakuwa tu ina depend na aina ya mpinzani ambaye mwalimu anafanyeje, anamuhitaji, anakwenda kukutana naye.
Yeah. Anamuita. Anakutana naye, sawa. Yes.
Kwa akikutana na mpinzani ambaye ni rahisi kuvutika, nitamhitaji Dube kwa sababu movement zake zitanisaidia kuacha space. Nikikutana na timu ambayo muda mwingi sio vyepesi kuweza kuvutika, nitamhitaji Andy Boyeli kwa kazi, nitamhitaji Andy Boyeli. Lakini Andy Boyeli atahitajika majukumu makubwa, watapewa viungo washambuliaji pamoja na fullbacks. Kwa nini?
Ndio.
Andy Boyeli hatakuwa na faida kama hatopata through pass pamoja na cross ambazo ni sahihi yeye kuweza kufanyaje, yeye kuweza kufunga. Kwa hiyo umeona utofauti wa wao wachezaji wawili, right?
Kufunga.
Kwa hiyo hayo ndio yatakuwa matumizi yao. Kwa hiyo ukimuona Andy Boyeli kaanza, tegemea kuna hilo jambo la kiufundi.
Yeah.
Ukimuona Prince Mpumelelo Dube kaanza, tegemea kuna hilo jambo la kiufundi ambalo mwalimu amefanyaje, ameweza kuliona.
Okay.
Mimi nimetumwa kazi, Mimi mwenyewe mtu wa
Mtu wa kazi.
Hatuna
Mimi karibu tu nikufanya kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Sasa nikaacha kazi. Bwana,
Kwa hiyo una kazi au una hela? Hela sina na kazi sina.
hela sina na kazi sina. Of course mmoja mtu ambaye ameni
Sasa kwa nini umekuja kutoa mabango? Wewe muulize alionipa kazi. Mimi sihusiani nayo.
Pako anasemaje?
Bwana Pako mwenyewe mtu wa kazi.
Ehe.
Ana kazi aache kazi.
Hawezi kuacha kazi.
Hawezi kuacha kazi. Lazima afanye kazi.
Ufanye kazi.
Bwana, tutaletea tena muda na wakati mwingine. Hii ni Data Sports, kwa heri.